Shalom, shalom, viewers all over the world. This is Evangelist Martha. Welcome to our channel, An Hour with the Holy Spirit, where we learn the Word of God and most especially the Holy Spirit. Because we believe it is the Holy Spirit who helps us understand all other subjects of faith. It is the Holy Spirit who helps us, who encourages us, who counsels us towards the work with Jesus. Karibu sana sana katika kipindi hiki cha An Hour with the Holy Spirit, kipindi ambacho tunajifunza neno la Mungu na msisitizo mkubwa ukiwa katika somo la Roho Mtakatifu, kwa sababu tunaamini Roho Mtakatifu kama msaidizi, kiongozi, mfariji na mwalimu, yeye atatufundisha na masomo mengine yote ambayo yanatupasa kujifunza katika safari yetu ya imani. So karibu usikilize katika kipindi hiki na vipindi vingine vilivyopita, ninaamini utabarikiwa. Leo ninakuletea ushuhuda wa maisha yangu, jinsi Mungu alivyoniponya na jinsi ambavyo nimefika hapa nilipo. Amen. Haleluya. Nilipokuwa sekondari, nilipokuwa na miaka 14, ilikuwa mwaka 2003, ilikuwa kidato cha kwanza mpaka cha pili, nilipata changamoto ya ugonjwa. Nilikuwa vizuri darasani. Madaktari wa ugonjwa wa moyo katika kitengo cha Moi Muhimbili walinipima vipimo vyote vikubwa vya moyo na ubongo. Kuna kipimo kinaitwa CT scan na vipimo vingine vyote vikubwa hapa duniani. Wakanitajia matatizo mengi ambayo kwa wakati ule nilikata tamaa. Nakumbuka daktari alimwambia mama yangu, una mtoto mwingine. Siwezi kusahau huo usemi wa daktari kwa sababu hata mama yangu hakujua kwa jinsi ambavyo ile neno linikatisha tamaa kama mwanadamu. Nilidhani nimefika mwisho wangu. Lakini namshukuru Mungu kwa ajili ya wazazi wangu waliendelea kunipigania. Nikatoka Muhimbili nikiwa sijapona, nikaenda Peramiho. Peramiho iko Songea. Nakumbuka pia nilipima vipimo vikubwa. Kuna kipimo kinaitwa kipimo cha nyoka. Unaingizwa mpira kutoka mdomoni unaenda tumboni. Nilikuwa na baba yangu siku hiyo nakumbuka. Ndugu yangu msikilizaji, hali yangu iliendelea kuwa mbaya kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda. Hali yangu iliendelea kuwa mbaya kadri nilivyokuwa napata matibabu ya madaktari. Baadaye mama yangu alisema imetosha. Siwezi kuendelea kwenda kwa madaktari, tena ni madaktari bingwa ambayo hali inaendelea kuwa mbaya. Akasema nitampeleka kwenye maombi kuombewa. Lakini kabla sijapelekwa kwenye maombi ya kuombewa, nakumbuka nilipoenda kutibiwa Peramiho, nilienda na mtoto wa baba yangu ambaye yeye alikuwa ana bleed sehemu zote za mwili wake. Anatoka damu puani, masikioni, sehemu zote za mwili wake. Hali ilikuwa mbaya. Nakumbuka pia tulikuwa tumesafiri na usafiri wa binafsi. Nilikuwa nimesafiri na yule kijana au mtoto ambaye tulisafiri Iringa mpaka Peramiho Songea kwenye double cabin. Tulipigwa na ile baridi. Siwezi kusahau. Tuliporudi baada ya kushirikana kwa madaktari, yule mtoto alipelekwa kwa mganga wa kienyeji. Na siku hiyo hiyo aliyopelekwa kwa mganga wa kienyeji alifariki. Nililia sana. Shukuriwa Mungu, nilipelekwa kwenye maombi. Baada ya kuombewa na kuombewa na kuombewa. Nakumbuka hata nilipofika form 4 pia sikuweza kufanya mitihani sawa sawa. Wenzangu wanafanya mitihani, mimi niko dispensary. Kwa sababu kila nikienda kufanya mtihani sioni karatasi, sioni ubaoni, sielewi, sikumbuki chochote. Kwa hiyo nikawa nimeombewa kwa muda wa kutosha na baadaye nikapona. Kwa sababu ya muda nafupisha ushuhuda huu, lakini Mungu akinipa neema nitarekodi ushuhuda huu kwa kirefu kumsaidia mtu mmoja ambaye amekata tamaa kwamba Mungu bado yupo, Mungu bado anatenda miujiza, uponyaji, ukombozi, kufunguliwa ni halisi, maana Mungu habadiliki, yeye ni yule yule jana, leo na hata milele. Leo msikilizaji, baada ya yale maombi nikapona, na wale wana maombi wakaniambia, kijana, tumekuombea, lakini wewe kupokea uponyaji ni jambo dogo sana kwa Mungu. Mungu amekuandalia uzima wa milele.
Mungu amekuandalia zawadi ya uzima wa milele. Wakanisomea Warumi sura ya 10 mstari wa 9 ambayo inasema, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako kwamba Mungu alimfufua kutoka wafu, utaokoka. Nikaokoka katika kanisa langu la Tanzania Assemblies of God TAG, na ni zaidi ya miaka 20 sasa imepita, nimetembea katika wokovu, nimekuwa mshindi, na hata leo nimesimama mbele yako kushuhudia matendo makuu ya Mungu, kwamba Mungu yupo, anaponya, anaokoa, anabariki, anafanya upya na ametuandalia zawadi kubwa ya uzima wa milele. Naomba nimalizie tu kwa kusomea Yohana 3:16. Anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Ndugu yangu mtazamaji, kupitia ushuhuda huo ninakualika leo, kama una shida yoyote au changamoto yoyote, ungana nami katika maombi haya mafupi na Mungu atakwenda kufungua. Ikiwa unaumwa, una ugonjwa sugu, hakuna jambo gumu linalomshinda Mungu. Kwa mwanadamu haiwezekani, lakini kwa Mungu wetu yote yanawezekana. Lakini pia kama ungependa kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nitamalizia na sala fupi ambayo utanifuatisha. Kwa kusali sala hiyo utakuwa umeokoka na utabarikiwa. Amen. Ngoja tuombe sasa. Baba, katika jina la Yesu, neno lako inasema kwa kupigwa kwako tumepona. Ninawaleta watazamaji wote ambao wanapitia changamoto ngumu ambayo wamekata tamaa. Katika jina la Yesu ninaachilia nguvu ya uponyaji kwa kila anayetazama. Magonjwa sugu ninayeyusha na kuyakomesha yote katika jina la Yesu. Kuanzia leo ninakutangazia wewe unayeangalia hii kuwa u mzima, umepokea uponyaji. Nenda kwa daktari kapime na utakuta Mungu amekwisha kutendea muujiza. Basi kama una changamoto nyingine yoyote, itaje kupitia maombi haya, kupitia atmosfia hii, utapokea uponyaji wako. Wewe unayependa kumpa Yesu maisha yako kuwa Bwana na Mwokozi, fuatisha nami sala hii. Sema, E Mungu Baba, nimesikia neno lako na ninakuamini. Ninaamini kwamba wewe ni Yesu Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninaomba unisamehe makosa yangu yote. Ninaomba ulifute jina langu katika kitabu cha hukumu. Ninaomba uliandike jina langu katika kitabu cha uzima wa milele. Na kupokea wewe Yesu leo ufanyike Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Na sasa nimeokoka. Haleluya. Ni kwa sala hiyo unakuwa umeokoka, ni kwa sala hiyo utakuwa umepata uponyaji wako. Basi unaweza ukajiunga na kanisa lolote ambalo liko jirani na wewe, kanisa la kiroho TAG, au unaweza ukajiunga na EAGT, unaweza kujiunga na Pentecost, popote pale ulipo. Kama una kanisa liko jirani na wewe, basi karibu jiunge hapo. Lakini kama uko Dar es Salaam, karibu Mikocheni, kanisa letu inaitwa Rhema the Faithful Church, chini ya mtumishi wa Mungu Prophet Triza. Hapo ndipo ambapo tunajifunza neno la Mungu kila siku. Mungu akubariki sana na kutakia siku njema. Shalom.